Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Lakini tunapounganika naye kumshukuru Mungu, yapo mambo ya msingi ambayo sisi kama taifa la Mungu tunapaswa nasi tumshukuru Mungu. La kwanza ni zawadi ya imani. Imani hii si ya Padre George peke yake, lakini imani ambayo iliwafanya wazazi, mama yuko pale na furaha kubwa sana, naona anashangilia kweli. Huenda angetamani naye awepo upande wa kwaya, lakini basi kwa sababu leo ni mtu muhimu sana, amekaa kwenye kiti kile akimtukuza Mungu. Yeye pamoja na baba yake George walipokea jukumu la kimungu la kumfanya George aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aonekane kwetu, yaani azaliwe. Bila wao, maana yake bila imani yao, huenda tusingemuona huyu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa tunapotafakari hili, tukumbuke wazazi, jukumu tulilonalo katika maisha yetu, maisha ya kumtumikia Mungu kama wazazi, ni kuwafanya wale ambao Mungu amewaumba kwa sura na mfano wake waonekane, yaani tuwaone na macho yetu, tugundue kwamba huyu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya imani ya wazazi waliopokea jukumu hilo. Lakini pamoja na imani, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya familia. Padre George hakutokea mawinguni. Alizaliwa katika familia, amelelewa, na katika malezi yale yamemfanya leo tuwe na padre. Tumshukuru Mungu kwa malezi ya familia, kwa makofi na vigelegele. Sasa tunapomshukuru Mungu kwa makofi hayo, nasi tutafakari katika familia zetu, katika majukumu yetu ya kifamilia. Je, tunazalisha nini? Tunazalisha akina nani? Familia zetu leo zinalea akina nani? Watu wa aina gani? Watoto wa aina gani? Hilo ni jambo ambalo tunapaswa kujiuliza na kutafakari kwa kina tunapomshukuru Mungu siku ya leo. Jambo la tatu ambalo linatufanya siku ya leo tumshukuru Mungu ni kwa zawadi ya kanisa. Kanisa ndilo linalotufundisha imani. Jumuiya ya waamini inatufundisha imani. Na kwa namna ya pekee wamisionari wa Konsolata ambao ndio waanzilishi wa parokia hii, ambao walipanda mbegu, imekuwa na imeleta matokeo ambayo ni padre analitumikia jimbo la Dar es Salaam, anawatumikia watu wake kwa ajili ya wamisionari wote. Tumshukuru Mungu kwa vigelegele na makofi. Na bahati nzuri paroko wake wa zamani yupo, paroko wa kwanza katika parokia hii. Tumpigie makofi paroko. Basi na mapadre wa Wapassionist waliopokea jukumu ambalo lilianzishwa na wamisionari wa Konsolata. Tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Basi, lakini tunapomshukuru Mungu, ndugu zangu, taifa la Mungu, lazima tujiulize, siku ya leo Mungu anazungumza na sisi nini? Ndio, ni tukio la kutafakari, tukio la kushangilia, lakini ujumbe wa Mungu kupitia neno lake ni nini? Tunajifunza nini? Sisi sote tulioko hapa, lakini kwa namna ya pekee kwa Padre George ambaye leo anatabasamu tu. Kwenye wimbo wa Zaburi, tuanze na mzaburi anatuambia nini? Enyi mumtafutao Mungu. Maana yake anazungumza na sisi ambao tunamtafuta Mungu. Bila shaka hata Padre George mpaka alipofikia, amefika hapo alipofika kwa sababu anamtafuta Mungu. Ukiwa unamtafuta Mungu, utakutana naye katika yale ambayo anakuelekeza au anataka uyafanye kama kiumbe aliyekuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo katika hatua zake za kumtafuta Mungu, basi leo amekutana na Mungu kama padre. Hongera sana padre. Lakini ndugu zangu, katika kumtafuta Mungu kuna makundi mawili ambayo yanauelewa tofauti. Na makundi haya mawili tunayaona kwenye somo la Injili. Kundi la kwanza ni kundi la wanasheria, yaani wanasheria katika lugha ya Biblia wanaashiria wasomi wanaojua sheria, wanaojua amri za Mungu, wanaojua matakwa ya Mungu. Hawa ni wataalamu wa mambo yahusuyo Mungu. Na hawa wanauelewa wao katika kumtafuta Mungu. Wao wanachokiamini ni kwamba sheria inasemaje, ninaifuata sheria jinsi ilivyo bila kuipindisha. Ni watu wa sheria. Yaani kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni watu ambao wakikutana na wewe ambaye hufuati sheria zilizowekwa kama wanavyotaka wao, wewe ni mpagani, wewe huna imani. Hilo ndio kundi la kwanza la uelewa wa watu wanaomtafuta Mungu. Kundi la pili ambalo tunalipata kwenye somo la Injili ni kundi la Wasamaria wema, kundi la Msamaria mwema. Msamaria mwema ni mtu gani? Tumeona kwenye somo la Injili kile alichokifanya. Aliona mateso ya yule aliyevamiwa na majambazi. Yale mateso yalimgusa, akaamua kumhudumia. Hili ni kundi la Wasamaria. Hili kundi lingine, wakati yule bwana anateseka pale aliyevamiwa, kuna watu wawili walipita pale, nao ni alipita kuhani, akapita na Mlawi. Hakumgusa yule mtu, alimwacha aendelee kuteseka. Kwa sababu gani? Hawa ni watu ambao wanaamini kwamba Nikimgusa yule wakati ninaenda kwenye matakatifu, nimepoteza utakaso wangu. Kwa hiyo lazima nifanye hatua nyingine za kunitakatifuza. Hao hawagusi watu. Sasa tunapaswa, tukiwa tunamtafuta Mungu au tunatafuta utakatifu, tufanye nini? Na hiki ndicho ambacho namuomba Padre George akiweke kwenye akili yake. Tunapomtafuta Mungu, tunapaswa tuguswe na maisha ya watu, uhitaji wa watu. Watu wanahitaji nini? Kwa mfano, Bwana George, Padre George, mimi ni padre. Padre ana hadhi fulani. Nina mamlaka yote, ninaweza nikaamuru watu wafanye ninachotaka mimi. Ninaweza kutenga muda ninavyotaka mimi. Lakini padre ni yule ambaye anatakiwa kuguswa na mahitaji ya watu. Padre George, usibague watu kwa sababu ya hali zao. Jitahidi waguse ama uwahudumie watu kulingana na mahitaji yao ya kiroho wanayoyahitaji. Isije ikatokea kwamba ni muda wako wa kupumzika, alafu wewe ukasema, akaja mtu anahitaji mpako wa wagonjwa, ukamwambia nimepumzika. Hilo ni tusi kwa taifa la Mungu. Wahudumie watu kwa kadiri ya uhitaji wao. Usijitenge na watu. Usijitenge na wale ambao wanahitaji huduma yako. Usijitenge na watu ambao wanahitaji utakatifu wako. Guswa na mahitaji ya watu, guswa na mahangaiko ya watu, guswa na maumivu ya watu, guswa na magonjwa ya watu, waguse watu wakutane na Mungu. Na Mtume Paulo anasema, anakuambia, anakukumbusha, anasema hivi: Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Maana yake hata wewe anakuambia Padre George, wewe ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Utume wako uwe unamuonesha Mungu asiyeonekana, na utafanya hivyo ukiweza kuishi kama Msamaria mwema alivyofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hili linapaswa liwe ni jambo letu sisi sote, sio jambo la Padre George peke yake, ni jambo letu sisi sote. Kwa sababu gani? Tunaishi na watu wenye mahitaji mbalimbali. Tunawakimbia watu wenye mahitaji fulani fulani. Tunaomtafuta Mungu, tuwe watu ambao tunaona mateso, tunahudumia hawa watu wanakutana na Mungu kama alivyofanya Msamaria mwema. Basi hilo ni jambo ambalo Padre linakuomba sana ulizingatie. Iga mfano wa Kristo ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Bila shaka na wewe utaishi hilo katika maisha yako. Lakini jambo lingine la msingi ambalo ni la kuzingatia tunapotafakari makuu haya ya Mungu siku hii ya leo, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Padre George na wito wake, ni jambo hili. Padre George, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika matakatifu yake, maagizo yake, utakutana na Mungu.
Jitahidi George, katika maisha yako, jitahidi kusikiliza sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu inakuja kwako kwa njia gani? Kwenye somo hilo hilo la kwanza, hawa watu unao walioko hapa ama utakaokuwa unawatumikia, Mungu atazungumza nawe kupitia wao. Uwasikilize. Mungu anazungumza nawe kupitia mahangaiko ya mgonjwa. Ukimkimbia mgonjwa, umeikimbia sauti ya Mungu. Ukimkimbia yule ambaye ana msongo wa mawazo, familia yake imemchanganya, unaikimbia sauti ya Mungu. Ukiwakimbia watoto wanaoteseka, wanaohangaika, ambao wengine labda hata baba hawatambui, unaikimbia sauti ya Mungu. Wahudumie watu, kaa na watu, furahia na watu, mtukuze Mungu katika kuwatumikia watu. Jitahidi sana kuifuata sauti ya Mungu. Usifuate msukumo ama tamaa za mwili wako, bali sikiliza Mungu anakuambia nini. Ishi kama Mungu anavyokuelekeza kuishi. Lakini jambo lingine, fuata maagizo ya Mungu, amri zake, torati yake. Wewe kama padre unajua msingi ama miiko ya kipadre. Sasa miiko ya kipadre hii, ukitaka uendelee kukutana na Mungu katika maisha yako, Padre George, jitahidi miiko ya kipadre usije ukatengana nayo. Ishi miiko ile ya kipadre, sio kwa sababu kuna padre fulani anaishi hivi. Miiko ya kipadre inasemaje? Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ndilo swala ambalo Padre George unapaswa kujiuliza. Bila shaka hata siku ile ya upadrisho, Baba Askofu Mkuu aliwakumbusha hilo kwamba mnapaswa kuishi upadre wenu mkifuata miiko ya kipadre ambayo inatutumikisha, inatufanya sisi mapadre tuwe watumishi. Lakini katika hilo, ndugu zangu waamini, tunahitaji kumsaidia. Tunamsaidia katika njia zipi? Kwa sala zetu. Jambo la kwanza kabisa ni kwa sala zetu. Tusali kama tunavyosali leo pamoja naye. Tusali kila wakati kumwombea ili aendelee kuwa imara katika wito wake. Safari ya kumtumikia Mungu kama padre sio safari rahisi, ina changamoto zake. Bila msaada wa sala hatoboi. Mama, endelea kupiga magoti kwa ajili ya mtoto wako. Usisite hata siku moja. Ndiyo, akija nyumbani lazima akubariki, lakini usisahau kumwombea. Tumuombee katika utume wake ili azidi kubaki katika utakatifu wake. Lakini tunapomwombea haitoshi. Inawezekana wakati mwingine mimi au yeye kama padre akajisahau. Tuwe na ujasiri, padre, hapa unalolifanya sio sahihi, sio sahihi. Tunaogopa wazazi. Mimi nilipokuwa, wazazi wangu walipokuwa hai, nilikuwa nikiwatembelea, tunakaa tunacheka, Lakini inapokaribia saa 12 walikuwa wananikumbusha, naomba urudi kwenye jumuiya yako, nenda nyumbani kwako. Walikuwa wananifukuza nyumbani. Kwa sababu gani? Wanatambua mimi ni nani, ninapaswa kuwa wapi na ninapaswa kufanya nini. Sasa wakati mwingine tunawaita mapadre, tunasherehekea pamoja nao, wanatupa huduma, tunasahau wanapojisahau kuwakumbusha wajibu wao. Tunasahau kuwakumbusha ninyi ni akina nani. Tusisahau kufanya hivyo. Tusishindwe kufanya hivyo. Inawezekana akaja na madhaifu yake, mwambie wewe ni padre. Mwambie wewe ni padre. Msifu Yesu Kristo. Nakumbuka siku moja nikiwa kwenye parokia fulani, kulikuwa na sherehe ya familia. Familia wamejipanga, wameandaa sherehe kama familia, wanamualika askofu. Sasa kuna kitu ambacho mimi kilinishtua kidogo. Kwenye meza ya askofu walisema tumeiremba. Ile meza ya askofu na paroko yuko hapo. Kulikuwa na vinywaji vikali vya kila aina, na whisky pale za kila aina, kuna bia pale za kila aina. Sasa nilipofika pale nikawauliza, jamani, askofu anakaa wapi? Wakaniambia, baba paroko, hiyo ndio meza ya askofu, ina vinywaji vikali hivyo. Nikawaambia, yani mnamweka askofu kwenye vinywaji vyote hivi, mnamaanisha nini? Hivi huyu askofu akisimama mbele za watu akisema jamani, ulevi ni mbaya, nani atamsikiliza? Walinichukia, lakini niliwaambia ondoeni vyote hivyo, hapa wekeni maji peke yake, hivyo vingine vikivihitaji atawaambia, lakini hapa wekeni maji peke yake. Ndugu zangu, taifa la Mungu, padre ametoka kwa watu, ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Anawezaje kuishi upadre wake? Kwanza kwa msaada wa Mungu, yaani kwa neema ya Mungu ambazo zinakuja kwake kwa njia ya sala na kwa njia ya kufuata hivi ambavyo somo la kwanza limetuagiza: kufuata sauti ya Mungu, kuyashika maagizo ya Mungu, kuzishika amri zake, kushika torati. Lakini namna ya pili ni kutoka kwa wale ambao wanawatumikia. Lazima wakati mwingine tukumbushwe sisi ni akina nani, na tusifanye vile ambavyo vya kuwaingiza katika majaribu ya kuanguka. Tumsifu Yesu Kristo. Hata familia. Kwa mfano sasa George ni firstborn, si ndio mama? Ni mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza Kiafrika tunajua ana majukumu mengi, si ndio? Lakini ni padre. Sasa familia inaweza ikamuangamiza kwa namna gani? Baba, tunahitaji kuna nyumba pale ya kujenga. Baba, kuna mtoto anahitaji kusoma. Baba, kuna hili. Baba, kuna hili. Baba, kuna mgonjwa ndugu yetu amelazwa, tunahitaji milioni 2. Sasa huyu baba anakuja parokiani aitumikie parokia, alitumikie taifa la Mungu. Sasa hayo yanapokuja kwenye kichwa chake, mtamsababishia stress. Na mkimsababishia hizo stress, msongo wa mawazo, utumishi wake Utapata doa. Kwa hiyo familia, mumsaidie kuishi upadri wake. Na sisi waamini wote tumsaidie Padre George awe padre kweli, asiwe bora, asiwe bora, bali awe padre anayemtumikia Mungu, anayewahudumia watu kama vile alivyofanya Msamaria mwema. La mwisho kabisa, Padre George, kwenye utumishi wako usiwe na visingizio. Usiwe na visingizio. Usiweke kisingizio chochote katika kumtumikia Mungu. Jitahidi kuishi kadiri ya miiko ya kipadre. Muonekano wako uwe wakati wote wa kipadre. Mimi kama mwalimu, kuna siku moja tulihudhuria kozi fulani ya kuhusu masuala ya uongozi, na katika kozi ile tulifundishwa kuhusu itifaki. Sasa kwenye itifaki hapo kuna mpaka itifaki ya mavazi, itifaki ya nywele. Yaani kiongozi nywele zake zinatakiwa ziweje, anyoeje, ndevu zake akinyoa anatakiwa anyoeje, mavazi yake anatakiwa ayavaeje, mavazi ya aina gani. Itifaki. Sasa siku hizi tunaona kuna waseminari wapo, mseminari appearance yake, mwingine anakuja sijui amenyoaje, mwingine ndevu zake sijui amenyoaje, mwingine amevaa kimaajabu maajabu. Padre, zingatia itifaki ya kanisa katika utume wako. Sio kwa sababu fulani anafanya. Itifaki ya kanisa inakuambiaje? Hiyo itakupa furaha. Hawa waamini unaowaona hapa wanatupenda sana sisi mapadre, wanapenda sana utume wetu. Jitahidi kuwaonesha kwamba wewe ni mfano wa Mungu asiyeonekana katika muonekano wako, katika utendaji wako wa kazi, katika utendaji wako wa utume na katika yote unayoyafanya katika maisha yako. Na sisi tunakuombea. Mimi binafsi nitaendelea kukuombea ili maisha yako ya kipadre yawe ni maisha yenye baraka kwako, lakini kwa wale ambao unawatumikia, yaani taifa la Mungu. Basi tumuombe kwa dhati kabisa, na nawaomba pamoja na ibada hii ya misa takatifu tumkabidhi kwa Mama Bikira Maria Konsolata. Huyo sisi ni mama yetu ambaye ni mfariji, ili ampe faraja katika upadri wake, lakini pia na yeye awe faraja kwa wale anaowatumikia. Basi kwa heshima ya Mama Bikira Maria, sote kwa pamoja tusali Salamu Maria. Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.